Asante kwa sababu anastahili. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tunapokwenda kuliombea taifa letu, tutaomba maombi ya aina tatu. Hatuombi tu vyovyote. Tutaombea serikali. Serikali iko chini ya Mheshimiwa Rais. Serikali yote inayojumlisha Watanzania wote iko chini ya Mheshimiwa Rais. Lakini pia tutakwenda kuombea bunge. Bunge liko chini ya spika na wabunge wote. Lakini pia tutakwenda kuombea kitengo cha mahakama. Mahakama iko chini ya Jaji Mkuu wa Tanzania. Na hii ni mihimili mitatu ambayo ikikaa vizuri sisi tuko salama, ambayo ikikaa vizuri tuna maendeleo, ambayo ikikaa vizuri tuna uchumi, ambayo ikikaa vizuri tuna ushindi, ambayo ikikaa vizuri tutakula, tutakunywa, tutaishi pasipo hofu yoyote. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nasoma andiko hili ndipo tutakapokwenda kuomba. Katika kitabu cha Zaburi ya 33 ule mstari wa 12 peke yake. Mistari mingine yote inazungumza habari ya taifa na watu wa Mungu kupata nafasi ya kumshukuru Mungu kwa kumwimbia wimbo au nyimbo. Lakini huu mstari wa 12 unazungumza taifa, unasema heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Maana yake limebarikiwa taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Bwana ni Mungu mwenyewe. Taifa lililo na Mungu, taifa ambalo Mungu Bwana ni Mungu wao, taifa hilo limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini anamalizia mstari huo anasema watu aliowachagua kuwa urithi wake. Taifa letu la Tanzania, Bwana ni Mungu wake. Kwamba Watanzania wanakubali au wanakataa, kwamba wanafurahia hiyo au hawaifurahii, natangaza hadharani ya kwamba sisi taifa la Tanzania, Bwana ni Mungu wetu na sisi ni watu aliotuchagua tuwe urithi wake, na sisi ni watu aliotuchagua tuwe urithi wake. Tunalitambua hilo, tunalijua hilo, tunalifahamu hilo, na ndio maana siku kama hii ya leo tunachukua nafasi na tunatenga muda maalum wa kuliombea taifa letu. Tunawakabidhi kwenye neema yako, tunawakabidhi kwenye mikono yako, tunawakabidhi kwenye ulinzi wako, tunawakabidhi kwenye hekima yako, tunawakabidhi kwenye nguvu yako, tunawakabidhi kwenye mamlaka yako, tunawakabidhi chini ya utawala wako, ili waweze kulitawala taifa hili vyema, wakiwa tayari wao wametawaliwa kwanza. Viongozi wote chini ya rais wetu na waweka mikononi mwako. Yehova, uwalinde, uwatunze, wahifadhi, waongoze, wape hekima. Tunaliombea bunge. Bunge liko chini ya spika wa bunge. Tunamwombea spika wa bunge letu la Tanzania. Wewe Bwana utamlinda, utamtunza, utampa hekima, utampa maarifa, utamjalia, utamponya, utamuongoza. Mkono wako utamshika, utamtumia kwa ajili ya kulisimamia na kuliongoza bunge na sheria zote zinazotungwa na bunge. Utampa hekima na maarifa ili Bwana bunge letu likafanye na kutenda haki katika kila kinachopangwa. Mwaka wa 2023 ni mwaka wa multiplication. Mwaka wa multiplication.
Mwaka wa kuzidishwa,
It is a year of multiplication.
ni mwaka wa kuzidishwa,
It is a year of increase.
ni mwaka wa kuzidishwa,
It is a year of addition.
ni mwaka wa kuongezwa.
It is a year of many things.
Kila eneo,
Every part.
kila eneo, kila sehemu, kila sehemu ya maisha yako itazidishwa, itazidishwa.
We bless you.
Tunakubariki,
We worship you.
tunakuabudu, tunakupa utukufu, tunakupa heshima, tunakupa adhama.
We give you glory. We give you honor. We give you respect. We declare there is none like
Kwa sababu hakuna anayefananishwa na wewe. Wewe ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Wewe ni Mwokozi na Bwana. Wewe ni mkombozi wetu.
Protection upon us.
Wewe ni ulinzi wetu.
We thank you, Lord.
Mimi nisiwe mnyimi wa fadhila, nichukue nafasi hii nishukuru kwa kitendo kikubwa na maamuzi makubwa na mazito yaliyofanyika juu ya taifa hili. Kimacho unaweza ukasema ni kitendo kidogo, mbele za Mungu ni kitendo kikubwa sana. Mengi tuseme, lakini sio haya yaliyotokea leo. Ni kumbukumbu kubwa juu ya taifa letu. Mchungaji, ulivyochukua hatua hii kuliombea taifa hili la Tanzania.
Naomba nitumie fursa hii kujitambulisha kwanza binafsi. Kwa majina naitwa Jumapili Mwasenga, ni kaimu afisa tarafa ya Sisimba, lakini leo nimekuja kumwakilisha mpendwa wetu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye kwa sababu zilizo nje ya uwezo wake hajaweza kufika. Lakini baba mchungaji, naomba nilete salamu nyingi sana kutoka kwake mkuu wetu wa wilaya. Anawapenda sana, amesema niwasalimie sana. Barikiwa sana na maamuzi makuu ya kanisa hili ya kutambua kwamba serikali bila Mungu haiwezi kitu. Wakati huo huo, serikali inatambua na kuthamini mchango wa maombi na wa hali na mali unaotolewa na viongozi wa dini na waumini kwa jumla. Ukifungua kitabu cha Biblia Zaburi ya 133 utakuta maandiko yanayosema, tazama ilivyo vema na ya kupendeza ndugu wakikaa pamoja na kwa umoja. Amen. Kukaa tu pamoja haitoshi, lakini tukae pia kwa umoja. Sasa leo nimebarikiwa kuliko kawaida kwa kanisa kuamua kutuleta pamoja. Sio kutuleta tu pamoja waumini wa kanisa hili na viongozi wa serikali. Nimebarikiwa sana, wako viongozi wetu wa kisiasa hapa ambao ndio halmashauri ya jiji la Mbeya. Tuko watu wa serikali, lakini maombi yamelenga mihimili yetu yote mitatu, kwa maana ya kwamba ikae pamoja kwa umoja, amani itapatikana.
Sisi ni ushuhuda kuwa hai. Sisi ni ushuhuda kusimama mbele zako tena. Tutarudisha nini kwako Bwana? Tutarejesha nini kwako Bwana? Hakika wewe ni mwema, hakika wewe ni wa ajabu. Mahali pesa haikutusaidia, wewe ulitutokea ukatusaidia. Tulipokuwa na kesi, ulisimama ukatutetea. Mahali maneno yetu hayakutosha, wewe Bwana ulitupigania. Shukrani zako Yesu, tunakuadhimisha Yehova.
As you are still under the presence of God, you just
Kitu kikubwa ambacho ninaweza nikazungumza kwa Watanzania ni kwamba Mungu amekuwa mwema sana kwetu sisi Watanzania. Ametuvusha na kutufikisha katika mwaka wa 2023.
Haikuwa kazi rahisi. Kwa mtu mzima atajua, yani nikisema hivi, kwa mtu mzima atajua ya kwamba haujawahi kutokea urahisi wowote katika maisha ya mwanadamu. Lakini kwetu sisi tumekuwa na changamoto nyingi, ila mimi nilichokuwa nawaambia Watanzania, pamoja na hizo changamoto, sisi tunauwaza ukubwa wa Mungu kuliko changamoto zenyewe, na Mungu ndiye aliyetusababisha pamoja na changamoto zote ambazo zimekuwepo, leo tuko mwaka 2023. Na mwaka huu ni mwaka ambao Mungu atatuzidisha sana sisi Watanzania. Na tamaa yangu na hamu yangu, ningependa Watanzania wengi wampe nafasi Mungu katika maisha yao, wamwamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Huyo ana uwezo wa kutusaidia kuwa raia wa baraka sana, lakini huyo ana uwezo wa kutusababisha kujitambua na kufanya kazi yetu ya kuwa raia wema, lakini pia kuwatia moyo viongozi wetu, kuwaombea viongozi wetu, lakini pia kufanya kazi kwa viwango vya ubora na kuwa waadilifu na waaminifu katika kila eneo ambalo Mungu anatuweka kama watendaji na kama wafanyakazi na kama Watanzania ambao lazima wawe na kipato. Hilo ni jambo kubwa sana ambalo nimetamani liseme, na ndio maana Mungu amenipatia ujumbe wa mwaka wa kuzidishwa. Tunatamani Watanzania wazidi kibiashara, Watanzania wazidi kiuchumi, Watanzania wazidi katika maendeleo, wazidi katika kilimo na katika maeneo mengine ya mifugo, wazidi katika kila eneo ambalo linasababisha tuwe na uchumi, lakini pia tuwe na uwezo wa kufanya maendeleo pasipo shida yoyote. Na sisi huwa hatuzungumzi habari ya kushindwa, tunazungumza siku zote ushindi. Pamoja na changamoto. Changamoto Mungu aliziweka kwa makusudi. Changamoto tunaziita ni fursa, zinatusababisha kugundua vitu na kutafuta kufanya vitu kwa viwango na kwa ubora. Kwa hiyo hilo ndilo jambo ambalo Mungu ameniambia niseme na Watanzania kwa mwaka wa 2023.
Kwanza kwa majina naitwa Kefas Changani Mwasote, ni diwani wa kata ya Iziwa na ni naibu meya wa halmashauri yetu ya jiji la Mbeya. Leo ni siku ya familia ya kanisa la Jerusalem Temple ambayo leo wametuita kama serikali ili tujumuike pamoja katika ibada hii ya leo. Lakini katika ibada, jambo kubwa ambalo wametufurahisha na wamechukua hatua kama kanisa ni kuiombea serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mihimili yake yote mitatu. Wameliombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wameliombea Bunge la Tanzania pamoja na Mheshimiwa Spika Tulia Ackson Mwansasu anayeendesha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vile wameliombea na muhimili wa mahakama pamoja na watumishi wote kwa ujumla, wakaunganisha na serikali ya Tanzania kuiombea ya kuwa iwe ni serikali ya utulivu, iwe ni serikali inayoongoza vizuri kuwajali wananchi wake. Na sisi kama viongozi wa halmashauri ya jiji la Mbeya, mwaliko huu alipokea Mheshimiwa Duru Isa Mohamed ambaye yeye yuko nje ya safari, nje ya wilaya yetu, lakini akatuma viongozi wake, naibu pamoja na madiwani, ili tujumuike pamoja katika maombezi haya yaliyofanyika siku hii ya leo ya tarehe 1.
Mwaka jana kwa kweli tulikuwa na muda mzuri, ni muda ambao mchungaji kama siku ya leo alitangaza kwamba ni mwaka wa ushuhuda, na kwa kweli tumeona ushuhuda ambao Mungu ametutendea. Wengi tumejenga majumba, wengine kama walimu, watoto wetu wamefaulu kwa viwango vya juu sana. Kwa tunamshukuru Mungu kwa sababu lile neno analotamka mchungaji wetu tunalichukua na tulifanyia kazi. Mwaka huu tunamshukuru Mungu kwa sababu bado ametupa ujumbe ambao ni ujumbe mahususi sana, ujumbe ambao unatupa mwanga kwamba Mungu ni Mungu anayetuwazia mema. Ni ujumbe ambao unasema kwamba mwaka wa kuzidishiwa, mwaka wa kuongezeka, mwaka wa kupata kibali cha Mungu.
Hiyo tunajisikia vizuri sana sana, kwa maana hakika tunategemea tutamwona Mungu, na ndio maana siku hii ya leo inaitwa siku ya familia, na neno hili Kabisa kabisa kama familia, maana Mungu anakwenda kujitukuza kwenye familia zetu, kwenye huduma zetu, ndani ya kanisa lake, anakwenda kujitukuza ndani ya nchi yake, nchi hii ya Tanzania ambaye Mungu amewaweka viongozi wazuri wa kitaifa katika Tanzania Assemblies of God na pia katika nchi yetu ya Tanzania. Hayo ni mambo makubwa ambayo sisi tuna sababu.